Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja ya kisa ambacho kina mafunzo makubwa sana, na kisa hiki kina mafunzo ambayo kama utayazingatia hapa kuna mafunzo makubwa sana ya kuyachukua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi mwanawe Ibrahim anakaribia kukata roho, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihuzunika na akaanza kububujika machozi. Akatokea sahaba akamuuliza, ya Rasulallah, mpaka mjumbe wa Allah na wewe unamwaga machozi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno mazito, akasema ya kwamba haya machozi ambayo yanayobubujika ni huruma ambayo kumhurumia huyu mtoto ambaye anayeondoka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafundisha ya kwamba kinachokatazwa katika msiba ni ile unapatwa na msiba na ukaanza kuomboleza, lakini haijakatazwa wewe kuwa na huzuni, haijakatazwa wewe kumwombea dua ya rehma kwamba Allah tabaraka wa taala amhurumie. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafundisha ya kwamba mtu yoyote mwenye kumhurumia ndugu yake ambaye aliyetangulia, basi na Allah tabaraka wa taala mtu huyo anamhurumia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mhurumie ndugu yako ambaye aliyetangulia ili Allah tabaraka wa taala apate kukuhurumia. Ndiyo sifa za wacha Mungu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafundisha, wamelaaniwa wale ambao wanaoomboleza na wale ambao wanaosikiliza uombolezaji. Yani namaanisha ya kwamba wale ambao baada ya kupata na msiba wakaanza kuzungumza maneno makali. Ewe Mola wetu, kwa nini umemuondosha mpendwa wetu? Kwa nini? Yani Mungu namuuliza kwa nini? Ukaanza kuzungumza maneno ambayo wallahi Muislamu hatakiwi kuyazungumza. Basi wewe ambaye unazungumza maneno haya, basi tambua ya kwamba Allah tabaraka wa taala amekulani wewe na yule ambaye anasikiliza maneno machafu kutoka kwako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.